Ukiweza kuandaa show na watu wakahudhuria kwenye show yako, hiyo ni tafasiri ya ukubwa wako. Yaani nawapa miaka 2, kuna msanii tutamchomoa kwenye Big 3, atakaa Marioo, atakuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa watatu Afrika Mashariki. Hii niko hapa na kuelewesha hii, kaa nayo. Show ya juzi, naomba mashabiki wazungumze. Nilipokea baadhi ya DM nyingi nyingi kidogo, ila kuna DM moja nimeona ina akili. Nimesema hivi, "Hello Mr. Recap." Mimi ni Mr. Recap, right? "Hello Mr. Recap, Sheila, your fan. Napenda kazi yako sana. Show ya Marioo ya jana kali sana. Arrangement na kila kitu kilikuwa on point. Ila kwenye live mwamba ajifunze sana. Show ilikuwa na makelele mingi sana kwenye live. Marioo awekeze sana. Mimi kama shabiki yake nilikuwa disappointed sana, was not expecting that." Listen, hili namtetea Marioo. Marioo kwanza ndio anaanza. Mi nimeona improvement kwa sababu kuna nyimbo kaimba live na kazitoa juzi kwenye album, the way alivyozimaster, kwa mfano Soba na ALIKIBA kaimba vizuri sana. Baadhi ya nyimbo of course hazikwenda vizuri kwa sababu ndio anaanza kwenye kuimba live. Kwa hiyo namtetea, ni mwanzo, na Marioo chukua point, ifanyie kazi. Huyu ni shabiki wako, anapenda mziki wako, yeye hajapenda, fanyia kazi bro. Ni vitu vya kawaida, sio vya kuumia, sio vya ulifanya show kali bro, ni vitu vidogo. Ndio maana akakwambia hivi, arrangement ilikuwa ni kali, ni vitu vichache tu vya kurekebisha. Chukua, fanyia kazi. Msanii mzuri ni yule anasikiliza, anafanyia kazi mapungufu, sio na mind anakasirika. Fanyia kazi mapungufu. Yes, kulikuwa na baadhi ya mapungufu kwenye live show. Kasema hivi, mi natokea Nairobi, akaandika hivi, mi natokea Nairobi ila naishi Rwanda. Imagine traveling from Rwanda to Dar just for the show, was not at the event saa 4 usiku, msanii anafika saa 8 usiku. Imagine, amenidisappoint sana my friend, and I will not attend again on Marioo concert. Anyway, keep doing what you are doing. We appreciate you, though sometimes we mind you, but again it's your work, we have to appreciate it. Thank you so much, Sheila. Yaani ameniambia mimi, endelea kufanya kazi unachofanya, tunakipenda. Tunapenda sana. Kuna muda unatuboa, unatuuzi, lakini hatuwezi kukupangia, ndo kazi yako. I like it. Yes. Huwezi kufanya kila kitu kumfurahisha kila mtu. Nimependa sana Sheila comment yako. Watu wengi, asilimia 70 ya comment ya DM hawajalalamika show mbaya, wamelalamikia muda. Watu wengi hawajalalamika arrangement ya show. Arrangement ni kali, ulifanya vizuri my brother. Wamelalamikia time, muda. Of course Marioo alikuja kwenye show saa 8 usiku, watu wameingia saa 2, saa 1. Why saa 8? Thamini muda ambao shabiki anakupa my brother. Huo muda mdogo tu shabiki anakupa, uthamini bro. Yani, nenda na time bro. Watu wanakuwa disappointed na show yako, concert ya kwako. Wewe ungetakuwa unaanza show, wasanii wengine unawaingiza, unafanya show nyimbo mbili, unaondoka unaenda kupumzika. Anakuja msanii anafanya show katikati, kama ulivyofanya kwa Young Lunya, kama ulivyofanya kwa Jaiva, kama ulivyofanya kwa Chino. Yes, simple. Lakini sasa show too late. Hata wasanii wengine wale wamekuja too late, saa 6 sijui saa 7. So Marioo, chukua hii kama challenge, ifanyie kazi kwenye swala la muda, na hii ni ugonjwa wa wasanii wengi Tanzania. Muda unakuja kupanda kwenye show, watu wamechoka, watu wameshalewa, hata ukiperform hakuna vibe. Hiyo ni point ya kufanyia kazi my brother. Nimependa sana love yako na Jaiva pamoja na Chino Wanaman, wamekuja kukuongezea nguvu sana, walikuongezea nguvu sana. Show ilichangamka, ilianza kuchangamka tena. Penda vibe ya Chino Wanaman, penda vibe ya Jaiva, I like that. Nipenda kama umaliza tofauti yako na Chino, good thing. Kila mtu afanye kazi yake, maisha yaendelee. Walikuja kuongeza vibe sana. One question nauliza swali moja, kwa nini wasanii wenzako wengine hawajaja? Hakupewa company na wasanii wakubwa, huenda walikuwa busy au huenda ilikuwa ni mpangilio kwamba kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya. Of course kila kitu kina faida yake, lakini inaonyesha ukubwa wako kwamba una uwezo ukafanya show bila wao. Yes, una uwezo wa kufanya show bila wao na which is umefanikiwa bro. So maana yake nakupa funzo pia wewe, Una uwezo wa kufanya chochote bro, this is your time. Una uwezo wa kufanya show vyovyote unavyotaka wewe, una power, watu wanakupenda sasa hivi.